Hustler Mtaani Show. Leo tuko na mgeni atatuambia anaitwa nani, anafanya nini mtaani. Karibu sana bro.
Thanks bro.
Uko poa?
Kweli.
Kabla hatujaendelea lazima tu sanitize kidogo.
Maana kweli.
Take precaution kidogo. Lazima kabisa.
Kweli.
Na unaendeleaje naye corona kaka?
Mimi niko poa nashukuru.
Eh, yeah.
Mambo tuko sawa.
Na karibu sana kwa show yetu leo, Hustler Mtaani.
Asante.
Na tulivisit your place, tukaona unafanya kinyozi.
Kweli.
Nini ilikutuma kwanza kazi ya kinyozi?
Okay, kazi ya kinyozi ndio nianzishe. Nilikuwa nimetafuta kazi, natuma mabarua, lakini unapata sina nienda kule naulizwa zile qualification za miaka mingi, so nikaona ni heri tu nianzishe kinyozi. Kweli.
Na kazi yako ya kinyozi ulijifundisha ama ni mtu alikushika mkono akwambia hivi ndio unanyoa mtu ama vipi?
Ndio. Okay, kazi ya kinyozi lazima ushikwe mkono kwa sababu ile ni skill, kuna vitu utaonyeshwa pale, kuna design za kunyoa ni mingi, so lazima utakuwa na kuna ule mshikaji wako mwenye atakuonyesha unafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Na kazi ya kinyozi the main income kwa maisha yako ama kuna kazi nyingine unafanya pengine?
Ndio. Okay, kwa saa hii naweza sema ndio main income.
Okay.
Kweli.
Na changamoto kwa hii gonjwa wa corona na kazi yako ya kinyozi, kuna vile imeshuka chini ama bado uko vile vile?
Okay, saa hii imeshuka kwa sababu vitu zenye zile sanitizer, saa hii unapata lazima utatumia expenses mingi kubuy, kwa sababu lazima client akiamka na sanitize ile mahali, lazima pia unaweka pia maji nje, sanitizer pia unaweka pale, lazima utatumia kwa wingi. So saa hii ukicompare mapato, saa hii imeenda chini kidogo.
Na umesema kuna changamoto kwa hii corona na kuna kijana ako pale nyumbani amemaliza university, ako na papers, kuna degree na hana kazi.
Kweli. Ndio.
Unajua Kenya yetu vile kuko, vijana wanasema hakuna kazi. Atafanya nini kujituma ili mwisho wa siku yake mkate kwa meza? Utamwambia nini?
Okay, chenye naweza mwambia ni atafute mshikaji na ajipatie ile period of time ile kuzoea. Bora tu ashajua yani ile skill ya kunyoa, bado ile itamlipa.
Lakini vijana siku hizi tuko na ile tutasema tabia ama hulka.
Ndio.
Mimi nikiuza mayai barabarani ama nikichoma mahindi barabarani mwenzangu atanicheka.
Ndio. Ndio.
Na utamwambia kijana kama yule kwenye anasikia haya kufanya ile kazi ndogo, maybe wenzako atamcheka ama utamwambia nini kijana kama?
Okay. Okay, inategemea pia, unajua ukifanya kazi kama ile, inategemea ile shida mahali imekupush mahali ikafika. Kwa kweli usiangalie wenzako kwa sababu mwisho wa siku hawatakuletea chochote. Kweli saa hii lazima tutajituma na chochote kile, bora tu inaingiza mapato.
Okay.
Kweli.
Na kazi yako ya kinyozi, baada ya miaka 5 unataka ikuwe wapi pengine?
Ndio. Okay, kwa saa hii like 5 to 6 years naona nikieka spa, but before 5 years nianze na executive kidogo, then nikipanda pole pole mpaka spa, kwa sababu zile kama spa inahitaji hela mingi ile.
Okay.
Kweli.
Na kwa hivyo kitu utaambia kijana kwa nyumbani ni kujituma tu.
Kujituma tu, kujituma ya maana.
Kujituma. Na tukisema lazima biashara kuwe na pesa, si ndio?
Kweli. Ndio.
Na sitaenda kuuza mayai kwa barabara na sina mtaji wa hiyo pesa.
Ndio.
Afanye nini yule kijana? At least hata aanze na mayai tano ama kuchoma mahindi mawili pale barabarani ama kuuza mkahawa kwa vijana wenzake mtaani. Hana pesa kijana, atafanya nini?
Okay, kama kijana kama ule ni ile maana aamke na ajitume. So akienda pale lazima mwisho wa siku anaika ile saving ile kidogo tu. Then hiyo kidogo kidogo ndio bado itajaza kibaba ile.
Okay. Sasa nashukuru sana kwa muda wako Martin, na nadhani vijana wamejisikia wenyewe, wameona 9, 10 lazima kijana ajitume.
Ndio. Ndio.
Lazima na licha hayo yote mweke Mungu mbele, na tunashukuru kwa muda wako na Mungu akubariki kwa kazi yako sana.
Kweli kwa sana. Kwa kweli. Nimeshukuru pia.
Asante sana.